Sikia sauti yake, usiufunge moyo wako. Yesu alituma wajumbe wake, wakabeba habari za uzima, wakagonga milango ya watu kwa upendo na rehema nyingi. Waliofungwa walipata amani, kwa maana Mungu aliwatembelea. Pokea habari njema leo.
Neema inabisha mlango wa moyo, usiache ipite bila kuitikia.
Usiufunge mlango wa neema, Yesu bado anakuita leo. Pokea uzima, pokea wokovu, mfalme wa mbinguni anakupenda. Usiufunge mlango wa neema, Bwana anakusubiri kwa upendo. Sauti yake si ya hukumu kwanza, ni mwaliko wa kurudi nyumbani. Mikono yake iko wazi daima, waliovunjika mioyo anafuta machozi ya mwenye kutubu.
Nakupa mwanzo mpya.
Yesu anakupokea jinsi ulivyo.
Usikimbie sauti ya Bwana,
Ndiyo njia ya uzima wa milele.
Usiufunge mlango wa neema, Yesu bado anakuita leo.
Pokea uzima, pokea wokovu, mfalme wa mbinguni anakupenda.
Usiufunge mlango wa neema,
Bwana anakusubiri kwa upendo. Wapo waliocheka wajumbe wake, wakapuuza maneno ya uzima, lakini kweli ya Mungu ilisimama na rehema ikaendelea kuita. Leo bado nafasi ipo kwa kila anayesikia sauti yake. Neema bado inaita.
Mlango wa rehema uko wazi, ingia kabla haujafungwa. Usiufunge mlango wa neema, Yesu bado anakuita leo.
Pokea uzima, pokea wokovu, mfalme wa mbinguni anakupenda.
Usiufunge mlango wa neema,
Bwana anakusubiri kwa upendo. Hakuna dhambi iliyo kubwa kuliko rehema. Hakuna aliyepotea asiweze kupatikana. Msalaba bado unasema upendo, damu yake bado inaokoa. Kila anayemwamini Kristo hataona aibu milele.
Rehema zake hazina mwisho.
Usicheleweshe uamuzi wako.
Sikia sauti yake leo na mfungulie Kristo moyo wake. Tuwe sauti ya matumaini na mashahidi wa